Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video moja ya mwanadada Hamisa Mobetto. Alikuwa sehemu fulani hivi anacheki mji, anaucheki mji. Sasa jinsi ambavyo alikuwa amesimama hapa na nini, kiukweli mtoto fulani hivi, shepu lake lile jinsi ambavyo lilivyo, mtoto fulani hivi kanyoka kweli kweli. Natoka kuletea picha ambazo kaweza kuziposti, kuletea video ambazo kaweza kuziposti, na hapa hii ni video tena ambayo inamuonesha yuko sehemu fulani hivi anakula upepo, anakula upepo, anacheki hali ya hewa na nini, safi kabisa. Unaona bwana. So yeah, mtoto fulani hivi ambaye anafurahia maisha. Wanasema pale ambapo unapata nafasi ya kuwa na kidogo, Mungu kukujalia na nini, basi hakikisha una enjoy, hakikisha unafurahia, kwa sababu maisha ni haya haya. Wanasema hakuna garantii ya furaha. Unaona bwana, hakuna garantii ya furaha. So furahia pale ambapo unapata nafasi, tumia pale ambapo unakuwa nacho. Pale ambapo unakuwa hauna, kaa ndani au nenda kafanye kazi, upate ile siku nyingine, siku moja uende ukafurahia na wewe, au sio? So ameposti hiki kiji video na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee. Maoni ya watu ni mengi kweli kweli, ambapo kama huyu hapa anajiita Extraordinary Hamisa akaja kwa emoji za makopa kama yote. Huyu akaja akasema mtoto mrembo mashallah. Huyu akaja kwa emoji za love. Huyu akaja kwa emoji za makopa kama yote. Huyu akaja akasema Hamisa nakupendaga sana wewe. Huyu akaja akasema kwamba katika wanawake ambao nawafuatilia na najifunza vitu vingi kutoka kwake ni Hamisa Mobetto, mmoja kati ya single mama ambaye anani-inspire sana na mimi kuzidi kupambana kwa ajili ya watoto wangu. Alafu sasa hivi inaonekana masingle mama ni wengi kweli kweli, sijui kwa nini bwana. Masingle mama ni wengi kweli kweli. Yaani kila mtu, hey, mimi napambana kwa ajili ya watoto wangu, hey, mimi napambana. Lakini kusikia kwamba bwana, kiukweli mimi nawafuatilia watu fulani wapo kwenye ndoa yao kwa takriban sasa hivi miaka 18, miaka 20, miaka 30, jinsi ambavyo wameishi na familia zao na nini, nafuatilia sana, najifunza kutoka kwao. Ni chache sana hizo comment. Lakini ukikuta wale masingo mama ambao wamemove on, mashabiki ni wengi kweli kweli. Bwana, hata mimi najifunza vitu vingi sana kutoka kwako, na mimi Mungu atanijalia siku moja nitapata wa kwangu na move, najitahidi sasa hivi tengeneza maisha yangu na familia yangu kwa ujumla na nini. Yani mamama. By the way, ni pongezi kwao kwa sababu ni mara chache sana kunapotokea na mtafaruku katika mahusiano watoto kwenda kubaki na baba. Ni mara chache, wapo lakini ni mara chache. Wengi, asilimia kubwa, asilimia 80, wakina mama ndo waga wanabaki na watoto. Naona bwana, asilimia zile 20 ndo wakina baba, lakini asilimia 80 wakina mama ndo waga wanabaki na watoto. So shout out sana kwa wakina mama. Binafsi mimi pia nimelelewa na mama yangu, kwa hivyo shout out sana kwa wakina mama. Ni jambo ambalo kiukweli waga napigana sana kwa ajili ya watoto wao, au sio? Huyu hapa akaja akasema etu siku hizi uwanjani anarukaruka tu, anasema mpunguzie dozi hata kwa mwezi mara moja inatosha. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nimecomment kabla ya wauza vitanda hawajaja. Huyu akaja akasema pia kwamba misi wangu, mabosi zangu, mwaka wa kufosi ndio huu unaisha sasa. Nilikuwa nawauliza eti mnabadilisha hayo mapazia au niendelee kuwaombea? Huyu akaja akasema kwamba Mobetto, my sister, my Hamisa, da umemaliza Aziz Ki bwana. Kwa sababu kwamba nilijua sitakosa message kama hii. Kwa sababu kwamba kipenzi cha moyo wangu, Hamisa wangu nakupenda. Huyu akaja akasema kwamba the finest. Kwa hiyo akaja akasema kwamba ndo upo na Aziz Ki South Africa. Kwa sababu kwamba ulitaka uwe naye wewe au? Anasema huyu Aziz Ki ni roho. Anasema au moyo kwamba kila pahala anakuwa naye. Anasema fuata maisha yako ndugu yangu. Akaja akasema kwamba mbona imekuuma sana wewe ndo Hamisa au hapo unaona nimetukana. Akaja akasema nimekupa ukweli, fuata maisha yako, wacha kumfuatilia Hamisa Mobetto na maisha yake, na acha wivu pia.
Huyu akaja akasema wewe ambaye unafata maisha yako uko unafanya nini hapa kwa Hamisa Mobetto? Huyu akaja akasema kwamba wewe umetupotezea Aziz Ki wetu. Huyu akaja akasema mashallah, wewe ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba Hamisa, kwa sababu kwamba dhambi zako zote wapewe Wanyakyusa dia. Kwa nini Wanyakyusa? Huyu akaja akasema ki. Huyu akasema kwamba so gorgeous. Kwa sababu kwamba umefanya kazi nzuri sana kwa Aziz Ki, wana Yanga tunakupongeza. Huyu akaja akasema kwamba Misa wangu, kwa sababu kwamba mkamatilie Aziz Ki hivyo hivyo, usimuache. Kwa sababu kwamba Mobetto ikikupendeza Aziz Ki atoroke kambini, umfiche geto mpaka mwakani. Da, ila watu jamani. Huyu akaja akasema kwamba Aziz Ki problems. Akaja sasa kwamba kiboko ya uchafu. Shemu wetu, asante sana Harmonize, akabarikiwa inshallah. Huyu akaja akasema kwamba kijana wetu anapiga nyeto vibaya mno, hadi mpira haoni, tunaomba umbless dada yetu. Kwa sababu kwamba boss lady, kwa sababu kwamba umekuwa bonge classmate wangu, kwa sababu kwamba tuachie mchezaji wetu. Anasemaje wewe? Anasema kwamba miliki gari kwa gharama nafuu. Huyu akaja akasema la laki lipo. Huyu akaja akasema njoo inbox tumalize jambo. Gari ya laki. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Akaja akasema kwamba Tanzania tumejaliwa vivutio nyie. Kwa sababu kwamba wewe ndo umemmaliza mchezaji wetu Aziz Ki. Sasa utalipa kwamba sasa utalipa kwa kuihujumu timu yetu kwa ajili ya mchezaji wetu kuku wewe. Huyu akaja akasema kwamba Aziz Ki ndo mchezaji wa kwanza kuwa na mahusiano duniani, au ni wivu tu unawasumbua? Akaja akasema wivu wapi sasa hivi, uloto hamna kabisa.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.